Ya tukuze Bwana Mungu muumba mbingu na nchi kwa wema wake na fadhili zake tele ambazo tumezipata tena, siku nzuri ya kupendeza, siku ya dhamana sana ambayo Mungu amewapa sisi sote tulio hai kwa neema tele ya kutosha. Katika habari za neema, baraka ni neema ipatikanayo katika kibali cha Mungu kinacholetwa na uzima, kustahili na kupata nguvu ya kufanikiwa kila kuchao. Yeyote aliye na baraka ana neema ya kuamka mapema wakati jua huchomoza mashariki kuelekea magharibi, na siku yake hung'aa na kuendelea vizuri. Zinawezekana katika changamoto za kila siku, lakini kwa sababu na baraka za Mungu, mafanikio yako yako mema. Afya ni mojawapo ya baraka katika maisha. Mali ni mojawapo ya baraka katika maisha. Uzima ni mojawapo ya baraka katika maisha. Na siku zote lazima usimame wima na kusimamisha imani katika uzima wako wa milele. Ikiwa Mungu amekupa uzima wa leo, anadhihirisha ya kwamba hata wa milele atakupa. Biblia inafundisha mambo mengi sana makuu kuhusu baraka. Ndio nasema nini, msikilizaji wetu popote ulipo, ya kwamba usihofu wala kuogopa lolote. Mungu aliyekuletelea amejua hata kesho yako jinsi itakavyokuwa. Asili ya baraka, Mungu ndiye chanzo kikuu cha baraka zote kuanzisha hapa duniani, maana yeye ndiye muumba mbingu na nchi. Mwanadamu wa kwanza aliishi katika zile baraka za siku zile za kwanza, maana Mungu alidhihirisha ya kwamba alitaka aishi katika zile baraka. Hiyo ndiyo asilia ya Mungu, ya kwamba atawabariki watoto wake na wamchao kila wakati na kuwapa neema ya kusonga hatua kwenda kwa hatua nyingine. Na siku zote Bwana wetu hutimiza baraka ambazo anawapa watoto wake. Kuna baraka za kiroho. Kulingana na Agano Jipya, habari hizi ni kuu zaidi, zile ziletazo habari za kiroho ambazo waumini wanaziamini walipozipokea kupitia kwake Yesu Kristo. Kwa kuja kwake Kristo duniani, Wakristo wamepokea baraka hizi zote za uzima wa milele. Mungu amewahifadhi, kuwapa kibali, kuwapigania, na siku zote wanashinda na maisha yao yanakuwa mazuri kila wakati. Masharti ya baraka. Mara nyingi baraka umpata mtu nyakati ambazo Mungu amedhihirisha, na neno la Mungu linatoa masharti hayo kwamba utakapobarikiwa usiinue moyo wako kuwa mzito, usijipige kifua kuwa na kiburi ya kwamba kama si nguvu zangu, kama si uwezo wangu. Hakikisha ya kwamba ni Mungu ndiye aliyekupa hizo baraka, na basi tembea katika baraka hizo. Mojawapo ya baraka maarufu na kuu katika Biblia ni baraka zile ambazo unazozisoma katika kitabu kile cha Hesabu 6:24 na 26. Inakueleza wazi ya kwamba ni kipi ambacho Bwana anataka. Bwana akatakubariki na kukulinda. Bwana atakuongoza, nuru yako itaangaa, mwanga wako utafanikiwa, kukufanikisha katika Bwana kwa kukuinua uso wako katika mataifa na kukufanya kuwa chombo cha sifa na cha kumtukuza Mungu milele. Baraka zipo na Bwana anataka na anaahidi kukubariki siku zote. Mfano mwingine ni huu ya kwamba baraka pamoja nawe, baraka za Ibrahimu. Ibrahimu ni baba wa imani. Ahadi za Mungu zilifanikisha kwake na Ibrahimu akafanikiwa katika kazi aliyoifanya kila wakati. Baraka kuu zake katika ulimwengu alipokea zote kwa jina la Mungu wa Israeli. Baraka za mlimani pale Horebu ama Heri. Heri zote zinapatikana kwako. Mungu anaahidi kwetu baraka tele. Unaposoma Mathayo 3:5 3 hadi 12 inayoeleza wazi aina ya watu wanaopokea kibali cha furaha kutoka kwake Mungu. Je, ungependa kujifunza zaidi kuhusu baraka? Baraka za maalum za kifedha au za ustani katika Biblia, ahadi za baraka za Agano Jipya kupitia Yesu Kristo, maana ya baraka za wazazi, maana watoto pia wahitaji baraka kutoka kwa wazazi, na kujifunza neno la Mungu kila kuchao na kutembea katika njia zimpasazo Mungu. Nasema nini katika ndimi za baraka leo? Katika ndimi za baraka tunapoendeleza habari njema za Mungu kupitia baraka, nasema hivi: Mungu wetu akanena pamoja na wana wa Israeli. Angalia kwanza, Israeli walikaa miaka 400 katika taifa la Misri. Tena baada ya kutoka Misri walikaa jangwani miaka 40. Na hata kizazi kilichotoka Misri, kilichotoka katika nchi ya Misri, ni watoto ndio waliorithi nchi ya ahadi. Maana kizazi kile chote kilibaki pale jangwani kwa miaka ile 40. Lakini wale waliosalia, watoto waliozaliwa katika jangwa, walifika katika nchi ya ahadi ya baraka. Na katika jangwa Mungu alikuwa anawahifadhi wale watu, Nguvu, anawapa shule, maana jangwa ni shule. Katika jangwa hakuna shamba la kulima, ni jangwa, jua kali. Mlima Sinai walipokuwa wanazunguka pale milimani Sinai, kulikuwa ni jangwa, maisha yalikuwa magumu, lakini lilikuwa darasa Mungu alikuwa anawapitisha ndani. Unaposoma Kutoka 15 kuvuka bahari ya Shamu kufika katika jangwa lile, kulikuwa na uzito wa maisha. Walifika Kanani wale vijana wakiwa wamefahamu kwamba Mungu anaweza waokoa na uzito wa bahari, uzito wa jangwa na kuwafikisha katika nchi salama, katika njia nzuri sana. Angalia vile Mungu anasema pamoja na mtumishi wake kwa jina Musa, Kutoka 3:11. Nimeyaona mateso ya wana wa Israeli, nimesikia kilio chao, pia nimekuja kwenda kwa ajili ya kuwaokoa katika jangwa hili. Angalia Mungu jinsi hufanya vitu vyake katika ndimi za baraka. Bwana anaona na lazima atakubariki katika hali ya kuona. Jambo la pili, Bwana anasikia, lazima atakubariki katika hali ya kusikia. Jambo la tatu, Bwana anajua yale unayapitia na mateso ambayo unayapitia, basi anaahidi kutumana baraka kwa ajili ya maisha yako. Tuko hapa ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, Mathew Ndeva ndio jina langu. Zipokee baraka zako, mwanga wa baraka. Natamani mwanga wako ukawake, baraka zako zikakuandame na vitu vyako vikafaulu, na Mungu akakutendee mema. Na kupitia mwanga wa baraka, neema ya Baba ikutosha. Asanteni sana popote mlipo, mko nami hapa Mathew Ndeva majira haya ya asubuhi. Karibu tunapomtukuza Mungu kwa pamoja.